Mzaliwa sawa. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi nasema two term. Na sababu zangu za kusema two term. Nataka nianze hivi kwanza. Unajua sasa hivi vile inaishi na sasa hivi vile kunaenda, hatutasifu mtu kwa sababu ya jina. Tutasifu mtu kwa sababu ya matendo. Hiyo ndo kitu tutakuwa tunafanya hivi, kwa sababu mtu unaona ile narrative yenye Raila alisifiwa, jina Raila ilikuwa juu, na tunaona Sifuna pia anataka kutumia hiyo jina, hiyo njia, ati kwa sababu Raila alikuwa anafuatwa tu kwa sababu ya jina yake. Sasa Sifuna pia anataka kutumia hiyo njia ati sasa afuatwe tu bure. Bwana, acha tukwambie Sifuna, Orengo na Babu Owino wanapanga watu, wanapanga watu, Songa Songa wanatoka kwa hii bunge, Kidero anatoka kwa hii bunge, Yesu Lawyer anatoka kwa hii bunge, Oria wanatoka hapa na wanapangwa, ndege wanalipiwa wanaenda, SGR wanapandishwa wanaenda. Sifuna akona Waluya hapa kwa hii bunge, ni kama hata Waluya exist kwa masikio ya Sifuna ama kwa macho ya Sifuna hapa, unaona? Kwa hivyo mimi nataka nikuambie Sifuna, mkono mtupu haulambwi. Hiyo nisikufiche, wale unatembea nao wasikudanganye. Na mimi nataka nikuambie tu Sifuna, saa hii ikuwe bahati mbaya Babu Owino na Orengo iko tu by mistake mkosane, sikudanganyi, utakuja kujua kina nania wako na wewe, kina Songa Songa wako na wewe. Songa Songa watafuata kina Orengo na Babu Owino. Wewe Sifuna utabaki peke yako, maana hakuna Mluya mwenye anatembea na wewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Sifuna, hata nikupeleka kwa Biblia, kuna huyu mwenye anaitwa Esther pale kwa Biblia, wakati aliyeko katika ufalme yeye hakusaidia hao nini Waibrania. Mordekai alienda akaanza kusema kama hautatusaidia kwa wakati huu, usaidizi itakuja kwa njia nyingine na wewe na ufalme wako utaangamia. Sasa hata wewe Sifuna na hiyo jina yako utamwagika kama uji ama maji. Maana lazima ujue kuna watu mahali. Hauwezi tuambia ati kwa sababu wewe ndio unasifika Kenya mzima. Bwana, utasifika tu jina. Raila amesifika since 1980s mpaka vile ameenda kwa mchanga. Yeye alikuwa tu people's president. Alikuwa rais wa wananchi. Naona? Mimi nataka nikuambie hivi Sifuna. Na mimi nasema nitakuwa nakuambia ukweli. Na sasa nataka nirudi tena kwa Waluya wetu. Waluya wetu mumekuwa wachoyo. Waluya mko wachoyo. Mtu mwenye najua ni mtoaji ni mmoja peke yake pale Uluyani. Ni Papa Atwoli. Lakini ukiangalia Waluya wote ni wachoyo. Wachoyo Waluya. Hamsaidii Waluya wenzenyu. Tukisema ati nyinyi ni wachoyo, hatumaanishi ati kifedha. Mko kwa hizi maofisi kubwa kubwa. Mbona mshiki vijana Waluya mweke kwa kazi? Mko kwa hizi maofisi, mko na nafasi. Lakini mimi nashangaa, ukiangalia tuko na wengine kina Wetangula wako tu pale, ni speaker. Ukiangalia tuko na Mudavadi yako pale. Oparanya ndio huyu ako kwa serikali. Bwana hawasaidii Waluya. Waluya wanabaki tu, wamebaki kukua tu ma-maid, wamebaki kukua mashamba boy. Yaani tutaishi ma watchman, tutaishi mpaka lini hivi? Kwa hivyo mimi nitasimama kama mtetezi wa Waluya. Na mimi nasema hivi, Waluya, kama mtafunguka macho wakati huu, hakuna wakati mwingine mtafunguka macho. Maana hawa viongozi wanatutumia sisi tuwang'ang'anie hapa, ati tuwang'ang'anie hapa, wakishaenda pale mbele, wanaenda pale mbele, wanaangalia mabibi zao, wanaangalia watoto wao, wanaopandisha ndege wakipeleka ng'ambo. We bado unabakia tu hapa. Bado mimi nasema hivi, Papa Atwoli, Atwoli, ita hii mijamaa uilete kwa meza, uiambie, uiongeleshe. Hatutabaki tunakaa maisha ya ufukara hivi na tuko na viongozi. Naona bado sijamaliza, nimebakisha 1 minute. 1 minute. So kwa hivyo nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mimi hii mkutano imekuwa Kisumu. Mimi nataka niseme hivi. Bwana, kwani nyinyi ni wageni? Kwani hii misororo yote Raila alikuwa anajaza kila kiwanja. Lakini mara ya mwisho Raila ameenda kwa mchanga akijitanga tu people's president. Si ameenda kwa mchanga akijitanga people president. Na ashaikuwa rais, hajawahi. So kwa hivyo hii mambo ya kudanganya Sifuna, Sifuna anatumika kama ngazi.
Na mimi nakuambia Sifuna for free, unatumika kama ngazi. Orengo unamuona huyu tayari, tumemwona pale Vihiga, alijitangaza aje? Alisema nini? Nakuru tu alisema nini? Yeye ndo party leader. Kwani Sifuna na yeye ako wapi? Yeye atabaki tu mimi ni katibu mkuu ODM, katibu mkuu. Bwana, amuka Sifuna bwana. Usipoamuka tutakuamsha.
Thank you, my brother. Leo watu wamenyamaza juu ya
Ng'aro Ochieng aka Baba Man aka Obama. Nataka tu kukumbusha huyo rafiki yangu mwenye ametoka kuwa Raila hakuwa president because kwa sababu ya huruma yake. Raila had what is called a reverse gear in politics. Wakati ilifika mahali akuwe president, damu imwagike mingi, alikuwa anarudi nyuma na wananchi walimwenzi. Hakuna mtu ashazikwa kama Raila hapa nchini Kenya, na bado Raila will cash in. Raila amewacha vijana kama Babu Owino na Sifuna. If they cash in, Sifuna is a presidential material. Babu Owino is a presidential material. Na hao wamekuwa na baba. Na sasa kama for example kama watu walicheka baba yako ati hakujenga nyumba ya mabati, wewe ukikuja hapa Nairobi, Mungu akujalie ujengee mama yako nyumba ya mabati kama mama yako bado ameishi, si utakuwa umetoa ile aibu. Na mimi nataka kuhakikishia Wakenya, one day one time at a certain corner Raila Amolo Odinga sons lazima wakuwe president. Na hiyo you don't need to take that check in the bank. Withdraw it in the next M-Pesa shop. What hawa ni presidential candidate. Na wacha nikuambia wale watu wanapigana wanang'ang'ania Babu, hii kitu ni wazi, Babu ashakuwa Luo kingpin. Ni wazi jamani, inaonekana. Hata Raila wakati walikuwa wanamsumbua kwa Ford Kenya, akatoka hapo akakuja na NDP. Ili mimi nilishaona Babu is automatic president nini, Luo king na presidential material in future. Na hiyo kitu yenye watu walinyima baba yake Raila, nataka kuhakikisha Babu Owino atapata. And then Sifuna pia ucheze tu na hao hivyo. Politics ni karata, ni karata. Pigana na wao hapo ODM hivyo, bado useme, lakini ukiona watakushinda nguvu, ikifika we ongea na anko yako. Si Raila alikuwa anaita Kalonzo my brother. Kwa hivyo alikuambia Kalonzo ni anko yako. Wachana kuform another party, itaharibu pesa yako. Kuja tu kwa Wiper, alafu waongee na hao wakupatie deputy ya Kalonzo, tuone kama utakuwa deputy president. Ukishakuwa deputy president, hao wenye wanakulaumu saa hizi ndio watakusifu. Hata mimi siwezi pewa nafasi ya kuwa karibu na wewe. Hawa wenye wanasema wewe ni mchoyo wataanza kusema wewe ni unapeana. Kwa hivyo hii Kenya, kama hujapata unadharauliwa, ukishapata unasifiwa. Hata huu Ruto wengine walikuwa wanamtusi, si ndio? Walikuwa na mtusi, oh hivyo, lakini saa hizi wanamsifu kwa sababu ako na kitu kwa kidole. Lakini mimi nataka kusema hivi, mimi niko one term na mimi siko one term, mimi siasa sio chuki, lakini mimi nasema William Samoei Ruto umetuangusha chini kama Wakenya. Kuna mambo ingine ulisema ukiweka Biblia chini hivi utayatekeleza au hujazitekeleza. Sasa sijui kama Biblia bado iko kwa mkono yako. Alafu ukasema tena siku 100 hatujaona kitu tena. Sasa hii miaka 5 ijaisha unasema two term. Sasa tutakupatia two term namna gani? Kwa hivyo hapo rekebisha. Umejua mimi I don't have hatred for you, but you are not delivering. That's the fact and that's the reality. Kama ingekuwa unasoma ground, you could have done the honorable thing to resign. Kenya watu warudi kwa uchaguzi ingine, tupate rais mwingine mwenye atakuwa pale. Na mimi nikimalizia, kwa sababu mimi sio mchoyo, wengine pia wanataka kuongea wa airview zao. Mimi nataka kusema hivi, katika surgeon wanasema wakati upasuaji inafanywa, they will trust senior surgeon with a knife. Na sisi kama opposition front, we have settled on Kalonzo Musyoka, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndio tumeshampatia namba moja. Lakini sasa hapa ndio namba 2 ndio bado tunasumbua, tujue kama atakuwa ni Karua, atakuwa ni Matiang'i, atakuwa Riggy G, atakuwa ni baba ya coalition. Huyu Riggy G mnadharau. Riggy G mimi sijui kudharau, kuja unisaidie nikuwa MCA hapa Matopeni Spring Valley Ward. Mimi sikudharau. Mimi sikudharau kwa sababu baba yangu anatoka Nyeri. Naweza kudharau na kumbe nimedharau baba yangu. Me, I don't despise you. I respect you very much. Otherwise, God bless you. God bless Kenya. Thank you very much.